Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Kazi kazi yani.
Habari ya mazoezi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, au sio bwana? I'm prepared very well. Today.
Vipi, umejiandaaje katika mechi hiyo ambayo inategemea kucheza na Tony Rashid muda huu si mrefu?
Kwanza yani nategemea kuahidi mashabiki kwamba yani kitu nitachokifanya kwamba ni yani kwamba mimi mwenyewe kwamba au sio bwana, matokeo sisubiri majaji wala sisubiri nani. Matokeo ninao mimi mwenyewe naingia nao hapo kati. Au sio bwana, mtoto na uhakika kwamba raundi ya 5 hawezi kumaliza. Au sio bwana, nimejiandaa fiti, yani niko fiti. Nina sumu mpaka zinamwagika nyingine yani.
Na kuaminia na kutakia kila la heri. Mimi binafsi na kuaminia, nataka ushinde vile vile, na kulingana na maandalizi yako yalivyo fresh, nategemea utafanya vizuri, au sio?
Asante kiongozi. Nafurahi kwa kampani yako na jinsi ulivyokuja kuniuliza kwamba mimi ndio jinsi nilivyoongea kwamba mapema sana mtoto na namwangusha mapema sana kwa sababu yeye ni kiazi kwangu mimi. Ana maajabu. Kwenye ringi kupanda naenda kuangusha mtu mapema sana. Sina maongezi sana.
Ya mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki cha Life Fitness Showtime niko hapa uwanja wa Kines Shekilango kushuhudia pambano la ubingwa kati ya Idi Pilali na bondia kutoka Malawi. Lakini katika hili pambano kuna pambano ambalo linasubiriwa sana yani kwa sasa katika mabondia ambao waliopo hapa nchini Tanzania. Ili pambano la utangulizi ni pambano moja ambalo ni kali sana kati ya Haidari Michanjo na Tony Rashid hapa kutoka kule Mbezi kwa Moma Kaskazi. Ya pambano hili ambalo ndio linatarajiwa, lakini nakuja kupiga story mbili tatu na bondia huyu ambaye ni Tony Rashid kabla hajapanda ulingoni, ana yapi machache ya kutuambia katika maandalizi yake aliyoyafanya na kipi atakachokifanya kwa mpinzani wake leo, siku hii ya leo. Kaskazi. Tony Rashid, mambo vipi?
Kama kawaida kiongozi.
Habari ya mazoezi?
Habari ya mazoezi fresh, nimejiandaa vya kutosha. Yani hapa leo tu nimekuja kuonyesha kazi.
Ya umejiandaa vizuri na unategemea kufanya vizuri pambano lako hili. Unacheza raundi ngapi?
Pambano langu nacheza raundi 10 na hakika nitafanya vizuri kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Boxer wenzangu wamenipa support katika gym letu, nashukuru. Maona kocha pia kani train fresh na uhakika ni kana kwamba leo ni ushindi tu kama kawaida.
Asante sana. Mimi binafsi nakutakia kila la heri, niko pamoja na wewe na kuaminia mdogo wangu, yani fresh tu, kazi kazi, hizi ndio kazi zetu na hizi ndio shughuli zetu, usivunjike moyo. Fanya kazi kadri ya uwezo wako, au sio maana? Nakutakia kila la heri.
Kazi kazi kiongozi, nashukuru.
Time, time. Raundi ya pili imemalizika.
Mwambie nipe beti nyingine.
Time.
Anamaliza Tony. Tony anamaliza.
Time. Raundi ya nne imemalizika.
Alafu kocha wake alikuwa kashamwambia usipigane. Japo ushindi wewe kaushe. Sasa na yeye anaelewa zaidi. Hapo atatafuta kidude mpaka si muda gani. Chomeka sasa hapa. Chomeka hapo. Bana, naomba nichomeke chaji hapo. Kaenda na wapi tena?
Ngoja wakienda nani wakimaliza raundi hii. Wakimaliza raundi hii.
Eh?
Ila kuweka sasa wakimaliza raundi hii nakuchomekea.
Haina chaji kabisa, hii yenyewe inakata sasa hivi. Kuzuilia au? Geuza hivi.
Umeonekana?
Eh?
Time.
Time, time. Raundi ya sita ya saba imeanza.
Kwa na punch mfupi.
Time, time.
Time. Red corner, blue corner anaitwa Haidari Mchanjo. Featherweight. Referee anaitwa Anto Ruta. Jaji namba 1 Mwinyi Mila ametoa pointi 94. Red corner, blue corner ametoa pointi 90. Mechi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.